Ni ushindi kutoka kwa Bwana. Ni ushindi juu ya watu wa Bwana. Haleluya. Glory to God. Bwana anatushindania. Haleluya. Bwana ni mtetezi wetu. Bwana ni ngome yetu. Haleluya. Glory to God. Endelea verse 10 na verse 12, soma verse 12 sasa.
Mstari wa 12. Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri.
Oh, jamaa wana influence ya viumbe vile vile. Wanateta. Hilo neno tuache tuwatumikie, neno abat, tuwatumikie wa Misri. Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa wapi? Unaona vile viumbe vina influence yao jamaa kwa nguvu. Ndio sababu hivyo viumbe, zile miungu zili make sure kwamba zimetafuta watu ambao ni stronghold, watu ambao wana influence fulani, ili wakifika, unaona unajua miungu ilijua hawa jamaa wataenda hawa. So tutafute watu miongoni mwao walio maarufu, ili wakiwa njiani wanaenda, hawa jamaa wasimame kinyume chao cha kuendelea na safari. Na hivyo ndio walikuwa wakifanya. Wewe unafikiria wale wanameswa na ardhi kulikuwa mchezo? Kulikuwa na watu ambao walikuwa na operate supernaturally, wana nguvu. Wakiongea anaweza influence watu. So hivyo viumbe vinatumia watu wa jinsi hiyo ili wapinge mpango wa Mungu katika maisha ya wana wa Israeli.
Niliona hapo wanaitwa wakuu wa mkutano, yani wanaitwa watu wa heshima au kundi la Kora.
Ni kundi la Kora. Wewe usifikirie kundi la Kora lilikuwa kundi hivi hivi. Ni kundi super, lina nguvu za kipepo supernaturally. Wanasimama wanasema, Musa unahubiri, hata sisi tunaweza tukahubiri pia. Allah. Kora, Mungu asaidie Kora wasiwe kwenye makanisa yetu. Watakutoa jasho. Wewe unafikiria wanameswa na ardhi ilikuwa ni mchezo? Hivyo ni vita. So inamaanisha miungu huwa tunasema kwamba kuna msemo unasema kwamba ukitaka kuwapiga vizuri ukiwa nje kama wamekushinda you join them, si ndio? So miungu ilijua let us join this man. Tutembee humu ndani ndani. Lakini Mungu ni nani? Aka make sure miungu pia imemeswa na ardhi. Kameswa. Tuendelee mbele na safari. Glory to God. Hallelujah. Si mpango wa Mungu watu wameswe na ardhi. Lakini sasa hicho ndio wana wa Israeli wamejua. Wewe unajua Musa anaua mtu unafikiria ni mchezo. Kwake ni kitu rahisi. Unafikiria unaua ua tu hivi mtu unachimba mchanga unaweka ndani na unaona kawaida. So Musa yeye hata kumeswa na ardhi kwake hana nini? Shida. Ni maisha. Ndio sababu wakati mwingine unapokuwa umetoka, ndio sababu tukija kwa Yesu tunaacha tamaduni zetu. Tunakuja ndani ya Yesu, sisi ni viumbe vipya. Usilete tamaduni ya kwenu kanisani. Wakamba wanachezanga hivi miguu. Wewe unakuja kanisani, wewe ndio huyo, ndio unasipiki. Wacha tamaduni zenu. Unaanza kusikia tucheze Kiluya. The same same na vile ambavyo wanafanya watu wa dunia ambao hawajamjua Bwana. Kanisa linafaa liwe unique kuliko watu wa nje. Haleluya. Tucheze Kimasai. Tucheze Kimasai. Hatutamchezea Bwana. Hapa kuna kuchezea Bwana. Na umesema vizuri tucheze Kimasai. Samani waimbaji wanaonisikiza popote walipo. Ati fuata kawa iko shida. Watu watajua lini kumwabudu Bwana. Unajua vitu zingine very serious.
Very serious. Wananengua. Wananengua. Kuna michezo mingine watu wameondoa kitu kinachoitwa dhahabu mahali pake, wakaweka nini? Shaba. Shaba inafanana na dhahabu. Unaweza fikiria ni dhahabu yenyewe, kumbe ni shaba. Wameondoa kitu cha Mungu wakaingisha kitu kingine ambacho si cha nani? Cha Mungu. Watu wa kwenye pulpit wananengua. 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 Halafu nasikia tu watu wawili wawili, watu wawili wawili. Sasa hiyo ni mkesha. Eh? Kijasia tu. Eh? Zinaitwa tamaduni zetu. Tukikukuta kwenye tamaduni zetu unakatika mabega, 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 no problem. Maana ukiwa kwenye harusi unaweza simama ukadance. Maana kama kwenye harusi wanacheza Lucky Dube. Watu wanacheza alafu unajifanya kulumi mtakatifu zaidi. Si ungekaa nyumbani. Sasa kama umeenda harusi na unajua kuna sherehe, unajua vile kunaendanga harusi, just come up, ingiana na wao. Lakini usinywe pombe, okay? Unajua baadaye utakuwa mtu wa tofauti wakati watu wamesimama. Oh, haye, ye, haye. Kwa harusi. Wewe umekaa unaangalia watu hivi kama picha. Ungekaa nyumbani kwa sababu ukija ulijua. Ulijua. Lakini usilete oh haye kanisani, ibaki nje. Haleluya. Unajua ukiwa nje una enjoy maisha na watu mara huko nje wa familia nini na nini, hiyo inaeleweka. Lakini vile sasa tunapepa kula dancing yenyewe pia tunaileta kanisani na mahali. Inakuwa inaondoa utukufu wa Bwana. Inabaki kama ni kitu cha kawaida, normal thing. Kanisa la Mungu ni spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Tumesoma 12 yote. Tumesoma yote. So utumishi kwa Farao, wana wa Israeli ni kitu walifundishwa. Walifundishwa kufanya huo utumishi kwa Farao. Walifundishwa kama vile ambavyo sisi tunakufundisha utumishi kwa Bwana, na wao pia walifundishwa. So manake walifundishwa kufanya utumishi kinyume na utumishi wa Mungu. Wana wa Israeli walifundishwa kufanya utumishi kinyume na utumishi wa Mungu. Fanya kinyume na utumishi wa Mungu. Alafu na staili zingine za nywele, yani shida itaisha lini? Yaani unaona tu kwa pulpit mtu kichwa anafanya tu hivi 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 hivi, nywele inafanya tu hivi. Hizi style sio style hizi si za kiungu kabisa. Mimi sijui kwenye nitoka, si mnajua tu. Na watu wanakuanga rahisi kukopi vitu ambavyo hata havina utukufu. Hii nywele kichwa cha hebu macho fanya kichwa hivyo hata siwezi, utaanguka chini baada ya kumaliza kufanya hivi kichwa. Utaona kisungusungu. Naona mtu anafanya tu hivi kabisa hivi, nywele inafanya tu hivi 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 hivi. Na anasimama anguki. Amezoea. Nywele yako ni ya utukufu, si kuja kufanyia kanisani hivi. Wacha ikae for your glory. Hallelujah. Imekupamba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So walifundishwa utumishi kinyume na utumishi wa Bwana. Huu wa Farao, kumbukeni kwamba Farao alikuwa Mungu kwenye taifa lake. Farao alikuwa ni Mungu kwenye taifa lake. Miungu zote zilikuwa zina submit kwa Farao. So Farao alikuwa ni miungu. Yaani alikuwa ni Mungu kwenye hilo taifa. So Farao alikuwa anaabudiwa. Kama vile wakati wa kina Danieli kuna mfalme alitaka kuabudiwa, eh?
Unajua watu wanafikiria tu ni sanamu. Ukisikia tu waabudu ile sanamu, si tu sanamu. Ni mfalme anaabudiwa. So Farao alikuwa ni mungu kwenye taifa la Misri na alikuwa anaabudiwa. Sasa Waisraeli walikombolewa ili wakuje kwa mpango wa Mungu wa mwanzo wa kumtumikia Mungu aliye hai. So wakiwa kwenye taifa la Misri walikuwa wanatumika, wanaabudu miungu iliyokuwa nyuma ya Farao. Na unajua miungu ile iliwekwa kwenye mtoto wa kwanza wa Farao. Ndio unaona sasa mtoto wa kwanza ule anapigwa. Na hii vitu zinaendeleanga leo. Siko tu hata kwenye jamii za watu. Wanachukua miungu wana invest kwa mtu ama kwa mtoto. Mtoto anakaa bubu, anakaa tofauti tofauti. Amebeba miungu ya familia. Wewe unafikia wajuangi? Enda ukusa huyo mtoto ndio ujue. Angalia blood na viwete viwete, kitu kama chenye nakwambia. Alafu uende unahamia hapo. Alafu wajue ni mchungaji, wewe sika. Kwa sababu utasumbua miungu yao. Wana invest miungu kwa watu, kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. So mtoto wa Farao wa kwanza alikuwa amepepa wajibu wa baba yake wa kuabudu sanamu, kuabudu miungu, amepepa ofisi ya baba, wajibu wa baba yake. Ndio unaona mtoto wa Farao, ma firstborn wakati ule wanashughulikiwa vilivyo. Unajua ukipiga mtoto wa Farao, firstborn wa Farao, umemmaliza Farao.
Ilikuwa ni kama shambulizi kwa Farao, maana alikuwa Mungu na hakuweza kulinda mtoto wake vile ambavyo Mungu alilinda mtoto wake Israeli.
Exactly. Yes. Huwa ni pigo kubwa sana kwa Farao. Pigo kubwa. So kila ambacho wana wa Israeli walikuwa wanafanya kule Misri kilisemekana kwamba walikuwa wanatumikia miungu. Kila ambacho wana wa Israeli walikuwa wanafanya kule Misri inasemekana kwamba walikuwa wanatumikia miungu. Walikuwa wanatumikia miungu. Sasa hawakuwa wanatumikia Mungu wa kweli. Wana wa Israeli Misri walikuwa wanatumikia miungu na hawakuwa wanatumikia Mungu wa kweli. Ndio unasikia Mungu anasema, waachilie wanangu wache wanitumikie mimi. Hivyo kule Misri hawakuwa wanamtumikia Mungu. Kule Misri hawakuwa wanamtumikia Mungu. So wewe ukiokoka alafu uende kwa Uislamu, alafu tuambie unamtumikia Mungu kule, wewe acha hiyo mambo yako. Kwa sababu utafundishwa Uislamu, utafundishwa kila kitu, alafu utafanya kama wao. So utakuwa unamtumikia Mungu ama unafanya utumishi usiofaa. Unatumikishwa katika utumishi usiofaa. Ibrahimu angetumika akiwa kwenye familia, inabidi atolewe kwanza kwenye familia. Ndio sasa Mungu amfanye mtumishi wake. Sasa ingekuwa kwenye familia ingekuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Ha? Watu wengine wamekwama kwa dini. That's a problem kama umekwama kwa dini unasema namtumikia Mungu. Kama hiyo dini inafanya vitu contrary na mambo ya Mungu ama ifundishe neno la Mungu kulingana na vile linafaa lifundishwe, wewe bado unafanya mnaabudu vitu zingine tu. Toka huko kuja mtumikie Bwana. Acha kukaa huko unajifariji, unajua hata huko tunamtumikia tu Bwana. Na unajua sarakasi zenye mnafanya mle ndani. Unajua kuna dini hata hawajambui neno, wanakufundisha maadili. Neno linasomwa ndio, lakini kinachofundishwa ni nini? Maadili. Sasa vile anaangalia Adamu amewekwa Edeni kulima na kutunza. Wewe utaambiwa Watu wa Mungu tunahitaji kuwa na mashamba tulime kweli kweli. Bwana akasema tulime.
Sasa chenye nasema ni ukweli. Hawafundishe watu wengi. Kuna mtu ninajua ambaye anaamini, anatumia hicho kifungu cha maandiko kusema kwamba mwanadamu hastahili kuajiriwa kazi, anastahili kwenda shambani alime na apande mimea. Sio kuajiriwa. Anaibebanga hivi literally hiyo maneno. Hajawahi jua kuna kitu nyuma yake.
Kuna kitu nyuma yake. So ukitaka kumtumikia Mungu, enda kwenye familia yako, kwenye wanatumika vizuri, si ndio? Kwenye familia nazungumzia kanisa la mahali. Unaweza kuwa kwenye dini huko ndio ulihubiriwa injili ukaokoka, lakini sasa umejikuta mahali babaya, wanakutumikisha. Wewe nyinyi mnajua Mokani, wewe si unajua dini vile inatumikisha mtu. Mokani anajua huyu. Wanakuwekea kongwa msiko. Wewe uone, wewe ukisikia mitume wanakuwa macho kabisa. Mmoja anasimama anasema msitumikishe waamini nyinyi, mnawatwika kongwa namna gani? Msiko ambao hata nyinyi wenyewe mlishindwa kupepa. Leo mnawapatia watu wengine wapepe aje. Mwangalieni Kristo. Dini inakutumikisha, dini inakutumikisha. Utatoa mpaka utoe na kitanda. Paki bure. Ulale chini ndio baraka. Wanakuambia sasa ndio umeokoka kabisa, unaenda mbinguni. Dini wanakuambia uko kwenye safari ya kwenda mbinguni. Utafika lini? Na mmefika wapi sasa? Na mmepakisha safari ya kiasi gani? Dini inakupofusha. Na kwa kipofu. Wewe siona mbele. Ukienda kwenye dini wa guts za mchango za kanisa umejaza kwa nyumba, kwa Biblia. Unaenda tu unazunguka unasiangalia, unasema Yesu ni Bwana. So tumeshaambiwa hapa na mili. Pata shida, hizo kadi zote utarejesha na hela na zile za nyumba ulipe. Mtu akifiwa ndio wanakufyonza kweli. Na umefiwa. Sasa wanakusaidia nini? Yaani tu kuja kusika peke yake, my friend. Ha? Tumelelewa dini ya Catholic, tunajua hii maneno. Tumeabudu visanamu humo ndani, picha hizo zenye zinakuwa zimewekwa kwa ukuta zote tumesinamia Disemba. Sio kwa Disemba ama Pasaka, wakati Yesu anasulubishwa. Naenda kwa kila picha wenye alianguka, mnapiga makoti yote. Wa Catholic hata hujui kuomba. Kitu chenye wanavali ni kufanya harusi ndio ingie mbinguni.
Maswedi.
Bali harusi wako sawa. Naambia tu kweli kabisa. Wewe hujui kuomba. Chukua mtu wa Catholic mleta hapa alafu mwambie tuongoze kwa maombi. Uone kama ataomba. Hawajui hata kuombea mgonjwa apone. Real.
Mchungaji, naona mahali tulihama kutoka. Hiyo plot iko na wao wako wengi. So wakati wa Pasaka kuna mdoli sanamu fulani. Walikuwa naihamishanga kutoka nyumba ya moja ikipelekwa nyumba nyingine.
Mdoli.
Ikifikishwa hapo kesho tena inahamishwa jioni inapelekwa kwingine.
Yaani maombi unafanywa huko tu ni Baba yetu aliye juu mbinguni, alafu ni ile ya Maria. Na ile rosari unazungusha hivi. Bwana, hiyo rosari ina vipengele vingi. Unasoma kimoja kimoja sala sijui mara ngapi.
Akisoma hivi ongea.
Alafu hujui hata kutubu, nenda unatubu kwa Father. Unamwambia makosa yako, anakufanyia hivi. Watu wako katika mateka. I pray and I believe Pope walioko leo ataleta mageuzi makubwa kwenye dini ya Catholic kwa jina la Yesu. Naona si mzee sana mwenye yako leo.
Nilikuwa naona mzazi wangu Boma akitaka kusafiri anawakisha mshumaa na anaweka maombi. Na unajua hawezi toka mpaka iishe.
Imagine.
Sasa hiyo najua kwamba.
Ati mimi nikienda kufanya class 8 hata hiyo rosari nilisoma kwa bidii kwanza. Usiku wote, siku zote, siku tatu za class 8. Na sikupita vile nilitarajia. Baadaye nilikuwa na maswali sana kwa sababu hiyo rosari ina kasanamu ka Yesu. Mamangu alikuwa amekuja Nairobi, so nilikuwa nilikosa somehow pia paka ya mama na nini na nini. Nilikuwa na shida kubwa. So mimi mwenyewe hata kwenda kufanya hiyo rehearsal. Picha yangu ya rehearsal nilikuonyesha nilikuwa na miguu tubu na kinyasa imeraruka na ile belt ya ndambi ile. So nilikuwa mtu wa dini vizuri vizuri. So niliomba sana wakati wa kufanya class 8. Na nipaki na maswali. Huyu Yesu mwenye kwa hii rosari kabisa kaniangusha aje hii? Kwa sababu yuko kabisa, nilikuwa namshika kabisa, naomba na imani yote. Kukosa ufahamu katika Kristo ni utumwa mkubwa sana. Unakuwa mtumwa. Watu wa dini wanatumikishwa. Moka ni yako hapa anaweza kuwashuhudia. Unatumikishwa vilivyo. Hao watu wamepepeshwa mzigo. Alafu wanahubiriwa ukitaka kumfuata Yesu beba msalaba wako, fuata Yesu. Wanakutumikisha kweli kweli. Nyinyi mnajua dini moja iko hapa wapi? 456. Na leo kwa nini naongelea dini? Chameni.
Mungu anawatembelea.
Mnajua kile kilikuwa kinafanyika? Yaani watu na mikongo wameinama hivi na miwa mirefu. Unabeba miwa unaambiwa usifunje. Kutoka watu wanaishi Kangemi na miwa yake refu hivi kwa mkongo anafanya tu hivi. My friend. Kwa nini ni kutumikishwa vibaya kabisa? Ni utumishi usiofaa. Kofi unakula, sijui nini. My friend.
Unavaa boxer juu ya trouser.
Vitu zingine si mzaa. Watu wafunguke macho. Wamwabudu Mungu yawe. Wewe sio bila kuku na mshumaa. Mtu, wewe unafikiria mtu kasaa mtoto wake, mtoto mdogo, mnambeba juu kwa barabara, mkibeba juu, wangu akianguka tamani sana. Na ni wakifanya hivyo unafaa uwe na panga, umeweka panga huku imesimama huku. Mnatembea na wana panga, akianguka nyonga mtu.
Unakaribia mwenye amembeba.
My friend, wewe lakini hata dini inamfanya mzazi, hebu sikia uchungu wa tumbo la mama. Alafu mtoto anatupwa juu mdogo, hasikii chochote, amefungwa. Kusema tu kweli, saa hii tulioko hapa, nibebe mtoto wako mdogo nimtupe juu hivi namrudisha, namtupa juu anapeperusha juu na matumbo itaungua.
Hata utakuwa umerusha mara ya pili.
Yes, utakuja kukachukua. Lakini unaona kwa barabara tu na ni safari ndefu bwana. Na mama ako hapo kweli anacheza tu akinengua. Alafu nafikia uko nomo.
Hiyo siku nalala.
Mimi hata watoto wangu kwenye naishi akikaa kwenye karibu na chuma, namwambia toka hapo kwa sababu matumbo yangu inachamka. Siwezi, akining'inia kwa chuma nasikia kama naumia mimi. Lakini ona dini vile imepofusha watu. Wale wamenisikia leo watu wa hiyo dini, wakati wanarusha mtoto weka panga pembeni
Karibu na mwenye anarusha.
na ukae karibu na mwenye anamrusha juu. Akiteleza kidogo
Na yeye hata yeye anaanguka.
kuanguka wote. Pale dini. Yaani nafaa tumalize ibada hapa niwaongoze twende nje kunengua viuno kwa barabara. Na mnanengua kabisa, mkinengua unaona hata mama wakifanya tu hivi. Alafu kuna vile wanachezanga mpaka mnafunga barabara bila aibu kabisa. Kwani kanisani hamkutosheka? Kushuka kwa barabara mkiimba sasa ndio hiyo ni injili. Crusade mnaenda open air, mnaweka mahali vitu zenu, pikeni injili. Sasa mnazunguka mkicheza, mkinengua viuno real
Anasema ati ni ushuhuda.
bila aibu.
Kusema kweli mimi naweza nini because nakumbuka mamangu. Unajua sasa Anglican huwa watoi tithe. Kuna kwanga na vitu inaitwa quotas. Na hiyo quotas ikiletwa inagawa. Wewe unaambiwa kama ni 100,000 inaenda 3,000 kwako. Lazima utatoa mpaka umalize.
Na unapata hiyo miaka yote mamangu amekaa kwa dini for over 20 years, lakini anakuambia kwamba mimi hata sijui watu huokoka aje. Nasikia tu watu wanasimama wanasemanga Bwana asifiwe, lakini sijui venye watu wanaokoka. Anasema natamani kuokoka, lakini hajui venye watu wanaokoka. Na kanisani nini unalipa kila kila wakati.
Imagine unatoa hela, unatoa vitu zako na hujui wokovu ni nini. Umekuwa maskari kwa barabara, unaona tu hivi.
Maji.
Na bendera umeinua hivi. Hapa tukikukalisha tu kidogo unaleta shida. Ama tuanza kutembea, tutafute bendera, tunakupea bendera refu hivi, unapepa tu hivi, una maji. Dini wanatumikisha watu sana.
Bibi anabeba bwana.
Usunguke na Bwana.
Hadi ukiwa na bibi umeolewa unawekewa hadi masharti kwa bibi yako.
Yaani maji jo odiani na akili mzuri tu. Wewe uko pita pita zako, unaona bibi yako barabara, bibi yako anatingiza tu na unajua na kuna wasee humo ndani. Anafanyia tu kwa msao wenyewe tu hivi akitingiza tu kiuno hivi. Alafu unapita mali atakuja kwa nyumba ya nani? Na jamaa anachukulia tu normal.
Wacha hivyo umepata
Hivi vitu ni bibi liko wapi? Walivitoa wapi? Kusema tu kweli, walitoa wapi? Nakumbuka wakati mmoja Kongo pale wamejaa. Alafu nikasikia mmoja anasema kwamba wametufungia barabara. Alafu mmoja akasema kwamba watajua hawajui. Oh, nikajua kumbe mnafanya kile yenye mnajua. Tuwasimamie mpite ndio furaha yenu. Kwani kama tunaenda matanga mahali hatuwezi enda tu cool pole pole. Lazima tuende na mbwembwe. Mkitingisa viuno. Mfuate tu na hiyo kanzo, anaenda pembeni, pangi, anafuta.
Kawaida. Na inaenda.
konyagi yako nayo.
Na inaenda.
Nyingine iko kwa hii barabara, wanakimbianga mbele, unaweza toroka mbio.
Hadi wezi
Anakimbia mbele anarudi. Alafu anafanya vitu na nywele nyingi hivi imejazwa hivi.
kanisani.
Alafu fanya makosa. Uchukue tu kasimu kako hivi, ati unawachukua video.
Inaenda. Inaenda.
Utajua hujui. Hawapendi uchukue video. Sasa kama wanafanya kitu kizuri, shida iko wapi? Hebu moja nikuulize wewe, hapa vile tunahubiri hivi, mtu akuje hapa anachukua video. Wewe chukua video maliza uende. Lakini kama unafanya kitu ambacho ndani yake kuna siri ndani yake, nyuma yake, lazima utazuia watu, wewe acheni hiyo mchezo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Leo dini, poleni sana. Hata iko kwenye fundisho, sijui katokea wapi dini sasa.
Mungu anawatendea.
Mtoto, mtu amejifungua mtoto. Mnafunga mama miezi mitatu. Mnamfunga kama nani? Miezi mitatu anakaa kwa nyumba.
Yake kanisani.
Haendi church. Kwenda kumtoa anafaa kuwe na kuku sijui kiasi fulani ndio tu mtoto aombewe. Mtoto leta hapa tu nibariki mtoto aende. Msio kani mnapepesha mtu.
Kama una bahasha.
Mara hii pasha ya mchungaji, sio hii pasha ya nani, alafu kuna kuwa na kuku ya mchungaji. Choko.
Ndio hiyo.
Ya wakati mwingine unashangaa mtoto anaokuja kuombewa wanafanya sherehe kama harusi. Na hiyo ni mzigo umepepeshwa, upike utafute vitu. Na mimi nawajanua watu wa dini. Wakikuja kuombea mtoto wako wa kuitisha vitu, waambie nyinyi ndio mnakuja kula. Njooni na vitu. Jipangeni sawa sawa. Si hao ndio wanakuja kukula, kwani nani wanakuja kukula? Dini ni mila ya kawaida. Hallelujah. Glory to God. So, nyuma ya utumishi wa Israeli kule Misri ilikuwa ni ibada ya sanamu. Nyuma ya utumishi wa Israeli kule Misri ni ibada ya sanamu.
So Mungu hajapendezwa na ibada ya sanamu. Ndio unaona Mungu alikuwa anajaribu sana watoe, anaona wivu, wanatoa ibada yake kwa miungu mingine, wanafanya ibada ya sanamu, ibada ya miungu. Ni utumishi mwingine, ni utumishi usiofaa, ni utumishi usio wa Mungu. Na hiki ndio Mungu alikuwa anasahihisha kila anapoongea na Musa. Mungu alikuwa anasahihisha hicho kitu cha wana wa Israeli kuabudu miungu ama kuabudu sanamu. Ndio unaona wakati Mungu anakutana na Musa anamwambia Musa, wasiabudu miungu, ambia wana wa Israeli wasiabudu miungu mingine. Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wameabudu miungu kwa muda wa miaka mingi, wamezoea. So nimesema nyuma ya utumishi wa Israeli kule Misri ni ibada ya sanamu. Ni utumishi usiofaa, ni utumishi mwingine ambao sio utumishi wa Mungu aliye hai. Na hiki ndio Mungu alikuwa anasahihisha kila anapoongea na Musa. Taona katika kitabu cha Kutoka anamwambia mara kwa mara Musa kwamba msiabudu, ambia wana wa Israeli wasiabudu miungu mingine bali yeye peke yake. Wasiwe na miungu mingine bali yeye peke yake. So kuwatoa wana wa Israeli kuabudu miungu ilikuwa si kitu rahisi. Walikuwa wamekaa kwa miungu muda miaka mingi. So Mungu alikuwa anawatoa watu waliopotelea. Yaani alikuwa anatoa watu walikopotelea na kuwaleta kwenye mpango wake wa kutoka mwanzo. Wana wa Israeli walikuwa wamepotelea kule Misri kwenye ibada isiyofaa, kwenye ibada ya sanamu. So kumbuka, si Mungu aliwatuma wana wa Israeli kwenda Misri. Wana wa Israeli walienda Misri kwa ajili ya njaa ilikuwa kwenye nchi yao. So jamaa walikuwa waende tu Misri wachukue food alafu warudi nyumbani. Lakini jamaa walipofika kule wakaona ni kuzuri, wakakaa. Wakapewa mpaka mahali pa kukaa. Na the same same dini inafanya hivyo. Maji wakikupata vizuri, wanakuchukua, wanakupea cheo. Cheo kikubwa chenye kitakufanya usitoke. Kama unapenda mambo ya kufungua kanisa, wakikupata watakwambia tutakufungulia kanisa tu hivi leo leo. Vyombo tuna vyombo spare part, viti ziko spare part, tunaona unafaa. Yaani lengo na kusudi wakutoe kwenye utumishi unaofaa, wakuweke kwenye utumishi usiofaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So wana wa Israeli, kumbukeni, hawakutumwa na Mungu, njaa kwenye nchi yao, wakaenda kwa ajili ya kutafuta chakula. So walikuwa waende tu kwa mission ya kutafuta food, wapate chakula, wapepe vya wanunue vyakula, warudi nyumbani kwao kwenye nchi yao. Lakini jamaa wakaenda huko wakafurahia maisha, wakafurahia maisha. Alafu Farao wa kwanza kabla hajakufa kwa sababu Yusufu alikuwa kwenye nchi hiyo kama prime minister, amepewa cheo kikubwa. So wakawa wana wa Israeli wakawa na favor, wakawa na kibali kwenye hiyo nchi. Wakapewa mahali pazuri pa kukaa na mifuko yao na vitu zao. Wakarelax, wakatulia. Wakawa na sana kwa sababu ni watu waliobarikiwa. Ujue kitu cha wana wa Israeli nitakuja kufundisha tena baadaye. Kitu cha wana wa Israeli kuwa wanasaa sana mwilini kinatokana na hati ya Mungu ya usawa, kujaza nchi. Manake wanatembea katika hicho. Yaani walikuwa ilikuwa walikuwa fruitful katika kuzaana, wanaongezeka. So kumbuka ahadi ya Mungu ni kuongezeka spiritually na kuzaa katika kuzaa spiritually. So hawa jamaa walikuwa wanazaa kweli kweli. Nashtukia tu kasaliwa, kasaliwa, kasaliwa. So Farao alipokufa, Farao mwingine akainuka asiyemjua Yusufu. Akaangalia hili taifa akasema, hili taifa kani hili? Hata hili taifa hao watu wamebarikiwa sana na wana sana sana, watakuwa wengi kiasi kwamba watatupindua. Tuanze kuwatumikisha na kuwatesa. So wakaanza kufanywa mambo kweli kweli, mpaka wakapiga sauti, lakini walikuwa wamerelax. Haleluya.
Usingojee wakati mwingine hata kwenye maisha yako unafika kwenye kona ndio unatafuta Mungu. Ha? Hello. Wakati mambo ni mazuri msalimie mchungaji. Haleluya. Si tu mambo yameharibika alafu mchungaji, namba ya mchungaji iko pande gani? Inatafuta wakati kimeumana. Nasema hivyo kwa sababu mchungaji ndio representative wa Mungu kwako. Sasa Mungu mwenyewe utamtoa wapi? Njoo hapa Bwana. Margaret, unasikia hii story? Hii dunia ni kubwa. Chako na mtu namba mchungaji itatafutwa wakati kimeumana, hata si hapa. Mnajua watu wanafanyanga hii mambo, nawaambia. Huyo mtu kikiumana atatafuta namba mpaka kwani nilisave aje namba ya mchungaji wake, hata hajaishika kwa hapa kwa akili. Kuwa na namba ya mchungaji hapa tafadhali. Tafuta. Watafuta wewe ulisave. Yaani ulimsahau. Hii dunia ni mbaya kweli. Eh? Kumtumikia Mungu ni kutumikia watu. Haleluya. Haleluya. Glory to God. Akina Haruni, akina Yoshua ndio wasema wanamtumikia Mungu, walikuwa wamtumikia nani? Ha? Musa. Walikuwa watumikie Musa. Ndio kumtumikia Bwana. Wachukue maagizo, waambiwe nini cha kufanya, kila kitu wanafanya. Wacha nikulete karibu. Ukiwa kanisani na umsikizi mchungaji wako, lakini unaendanga kanisani umejifanya kwamba mimi ni unique, nataka kutembeanga kivyangu. Huko au mchungaji ametoa maelekezo ya vikundi vya wamama, vikundi vya wasee, wanarika, wewe hauko. Hauko kwenye vikundi. Unasema nina mchungaji anaitwa Yesu. Sasa unatembea kisa kisa humo ndani. Unaingia unatoka. So manake hutaki kukontroliwa, hutaki kusaidia, hutaki kuongozwa. So unaweza ingia vile unataka, unaweza toka vile unataka. Wewe haumtumikii Mungu aliye hai. Haleluya. Uko nje kabisa na uko mbali na utumishi wa Bwana. Glory to God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua mchungaji wako akikwambia tu I am proud of you. Ninapendezwa na wewe. Ni nini kinafaa kiwe kinaingia hapa kwa akili? Mungu amependezwa na mimi. Lakini unamtapisha mchungaji. Na huku unaendelea kusema mimi natembea kwa unyenyekevu kanisani namtumikia. Oh, ona ka ex. Mimi nawaibianga siri nyinyi tu. Hutaki kunisikiza. Ndio sababu hata watoto tuliowazaa ama sisi tuliosaliwa na wazazi, kama unatembea kwa wazazi wako, nyinyi mlioko hapa, watu wakubwa wote, watu generally wote tulioko hapa, kama unatembea kwa wazazi wako wana mashaka na wewe, wanakulia, usifikirie uko sawa. Kwambia tu kweli, hauko sawa. Inapendeza wakati mzazi wako anakuambia napendezwa na wewe mwanangu, napendezwa na wewe, nafurahia nilikuzaa. Lakini mzazi ana regret kwa nini alikuzaa, alafu unasema nakwambia humu duniani tu. Haya, mimi napitisha ujumbe.
Ndio sababu hata mamako na babako wakiwa wabaya, unahitaji kuepukana kufanya mkokoro na wao. Tuko pamoja? Wewe unaweza jibishana na mzazi, alafu sema una akili mzuri. Kama kuna kitu unafanya ni kufanya nini? Kuepuka mkokoro na nani? Na mzazi. Nazungumzia physically. Physically. Mamako awe mbaya, papa yako awe mbaya, Mungu anamtambua kwa sababu amekuleta duniani. Yaani kama kuna kitu ambacho Mungu amemtambua nacho, amekuleta wapi? Angekufa? Wakati mwingine hata kama mamako ni mbaya, usifikirie wewe utamuona mbaya, lakini si Mungu amuoni hivyo. Papa yako akiwa mbaya, usifikirie Mungu anamuona vile unavyomuona. Mungu anaona tofauti. Anampa tiki, anampa kongole, amekuzaa. Wewe unafikiria, hebu nikuulize, Mungu yaani mamako ameleta nabii duniani, ameleta mtumishi duniani anayebeba kusudi la Bwana. Alafu unafikiria Mungu anakaa pale anakuona vile ambavyo wewe unafurahia upendi wazazi wako. Unaepuka kufanya mkokoro na wazazi. Wakija na ubaya, wakija na hasira zao, tafuta means ya kufanya nini? Kuwatuliza, ili uepukane mkokoro na wao. Wewe si hata kumwangalia mzazi kwenye macho, mnapishana na mzazi. Ndio sababu hata sisi watumishi, baba aliyekuzaa kiroho, hata kama kuchakaa kuzuri, usirushiane maneno na yeye. Usirushe maneno. Wacha vitu inafanywa kwa mitandao, na huyo arusha, huyo anarusha, ni kosa adabu. Huyo mtu amefanya kazi kubwa sana kukuhubiria Injili. Umetaabisha watu sana na akakuhubiria Injili mpaka ukaokoka. Hata kama ni mbaya kiasi gani, Mungu anamtambua kwa hilo. Alisimama na wewe. Tuko pamoja? So unaepuka kufanya nini? Mkokoro na yeye. Iwe baraka kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Tuko pamoja kanisani? Narudia. Heshimu mzazi wako kwa sababu amekuleta duniani. Mheshimu sana katika hilo. Mheshimu sana katika hilo. Anaweza kuwa hajakupa mafunzo ya kutosha. Anaweza kuwa hajakufanyia vile ulivyotarajia, lakini mheshimu kwa yeye kukuleta wapi? Duniani. Mtendee wema. Fanyie fadhili kwa sababu ya kukuleta duniani. Mheshimu kwa sababu amekuleta duniani. Na itapendeza Bwana. Leo si naelekea elekea wapi? Mimi hatufundishi kanisani watu kuwachukia wazazi. Vile unavyompenda Bwana, penda hivyo wazazi wako. Amen. Glory to God. Wazazi wako wote. Baba yako awe hako, awe hayuko, awe aliachana na mama, ni baba alifanya kazi ya kukuleta. Alitumia nguvu ndio wewe upatikane. Wewe unafikiria kiuno chake kingekuwa kimepigwa huku amevunjika kiuno, ungekuja? Ha? Wewe wasempo ila so nisaidie ila hii maneno. Ukipigwa kiuno hapa hivi kazi itafanyika? Baba kama wamekosana na mama, hao ni wazazi wako. Wabebe equal. Walifanya kazi moja. Mama ana mayai, baba ana mayai, yote imefanya kazi. So wabebe at the same level. Usimbebe mmoja juu na mwingine mweke chini. Hiyo inaeleweka? Oh, tuko kanisani. So sijui kwenye nimeelekea, so you will bear with me. Ni ujumbe unakuja kwetu. Ni ujumbe unakuja kwetu.
Na crutch na mzazi. Baba na mama walishirikiana pamoja, wameleta wewe duniani. Wapende at the same level. Waheshimu kwa pamoja, hata kama waishi pamoja. Pigia huyu simu, pigia huyu simu, ongea na wao vizuri. Ukiwa na kitu mpe huyu, mpe huyu vizuri. Wacha kusema baba alipotelea kwa ulevi, baba alipotelea kwa umalaya, oh sijui hata nikimpa tu pesa atakunywa pombe. My friend, au atakunywa nayo pombe, just give him. Ni haki yake. Tuko kanisani, utabaki kunikumbuka. Sasa haya sikuwa nimepanga niyaseme, so imekuja hivyo hivyo tu. Watu wa Mungu wanaonyeka yakija. Hello? Hello? Tuko kanisani. Si unataka baraka, si unataka uwe mtu aliyebarikiwa. Si unataka uwe mwingi duniani. Taka kuwa mwingi. Usiwadharau wazazi wako. Ndio mahali ambapo hawakufika. Na wewe ufanye nini? Ufike. Tuko pamoja? Glory to God. Hata kama mama yako ni mchawi, wewe chukia uchawi, lakini mpende mama. Hii nayo ni kali sana, eh? Ha? Unajua, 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 unajua. Wakati wewe umeumia, mamako huwa anaumia kiasi gani ama baba yako? Unajua vile anaumia? Anaumia kuliko kawaida. Je, mimi mamangu ni mchawi, hata sikapendi aka kamama. My friend, au kukuja hukutokea. Wewe ulishuka kutoka juu. Mungu anapenda wachawi. Kazi wanayofanya ndio hapendi. Ndio sababu kuna kitu kinaitwa kuhubiri injili kwa kila kiumbe. Tuko pamoja? Alija babangu ni mlevi, ukimpa tu pesa anaenda tu anakunywa. Wewe wacha hiyo mambo yako wewe. Wajia hapa leo leo. Uyaacha hapa hapa. Unajua alikuwa tu mlevi na alikuzaa. Alikuzaa tu na huo ulevi ulevi.
Na huwezi badilisha hiyo.
Na huwezi badilisha hiyo. Alikuzaa hivyo hivyo. Yaani tu katika madhaifu yake na vituko zake alikuleta. Alijitahidi na ameleta mtu maarufu, mtu shujaa, mtu wa maana. Ukijiona mrembo, angalia wazazi wako ndio wamekuleta, waheshimu sana. Si kama tuko kanisani leo. Usijitazame urembo wako nje ya wazazi wako. Tuko pamoja? Vile unajiangalia, I'm very beautiful. Unajiona, unajiangalia, unasikia vizuri. Jua kuna watu walifanya kazi ndio ukakuja. Ndio ukakuja. Uwe mfupi, uwe mrefu, uwe mweusi, uwe brown. Ni mweupe ama brown, chukulia hivyo. Kuna watu walifanya kazi ndio wewe utoke. Waheshimu sana watu. Wafulie kofia, haleluya. Waombee maisha marefu. Waombee waishi. Wasaidie wakati unavyoweza. Tuko pamoja? Glory to God. Hatufundishi watu kanisani ambao baada ya kufanikiwa wanaacha wazazi wakufe njaa. Si mpango wa Mungu hata siku moja. Utakuwa mkaidi, mtu usiyofaa. Yaani wewe unaitwa mtu usiyofaa, mtu ambaye unaweza acha mzazi akufe njaa. Unaitwa mtu asiyefaa. Yaani huna adabu. Na ukipatikana vizuri na watu wazuri wanaweza kukufungua, kutoa manguo zote. Kuanike uji yako. Ondoa aibu kwa wazazi. Haleluya. Unasaa watoto wa kuondoa aibu.
Mimi saa hii na saa kina Matthew, nina watoto hapa kina Oti, mtakuja kuondoa hivyo kwenye udumishi wetu. Haleluya. Mtakuja kutufalisha. Nikikaa mahali nasikia unaendelea vizuri, na kuona kwenye mtandao, na kuona kwenye YouTube unatabiria watu, unaongea maneno ya injili, maneno ya neema, nasema mwanangu ndio huyu kabisa huyu. Mwanangu ndio huyu. Alafu na comment pale nao nasema na kumbe baba ananiona, ananifuatilia. Ni baraka kubwa kuwa na baba namna hii. Ndio baraka, ndio maisha. Mungu hajawahi kuwa against na kitu kinaitwa familia. Mungu ni mwanzilishi wa familia zote. Mpango wa Mungu ni kuwa na familia. Anaanza na mtu mmoja, wawili, watatu na watu wanakuwepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So usineglect, usikatae familia yako, usidharau familia ambayo Mungu amekuweka ndani. Hata kama ni duni, hata kama haistahili, hiyo ni familia wewe umetokea ndani, ikumbatie. Bwana atakutumia kwa ajili ya kuinua hiyo familia. Haleluya. Mahali ambapo hawakufika, wewe utafika. Haleluya. Glory to God. So unakuwa na mzigo wa kuombea jamii yako, ombea familia yako. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. So nafikiri hapo tumeonyeka. Kama wazazi walikusahau, sasa wakumbuke. Wapigie simu, wajulie hali, mwambie kongole mzazi. Haleluya. Kwa kunileta wapi? Kitu ambacho mimi hupendea wazazi wengi, hata ukimpa 50 bob, mzazi anashukuru. Mzazi anashukuru. Unajua shida yetu ni moja, ni vile wewe unataka kujifanya kwamba unajijua kuliko mamako na baba yako. You are cheating yourself. Wewe hujijui bado. Mama amekulea kutoka utotoni jameni. Amekubeba miezi 9. Alafu amekulea mpaka umekuwa mtu mkubwa. Alafu sasa unaanza kuona mimi najijua sana kujua vile ambavyo wazazi wangu wananijua, nyie hamnijui. Kwani wamejijua miaka mingapi? Fanya hesabu kuanzia leo penye mzazi amekuachia. Penye mzazi amekuachia, alafu angalia kwenye alikuachia, alikuachia na miaka ngapi, alafu umeongeza miaka mingapi. Alafu uangalie nani anajua mwingine zaidi. Wewe mwenyewe hata ndio ujue uko na alama hapa kwa mkongo, mama ndiye alikwambia. Akija ataangalia alama anasema huyu ni mwanangu. Huyo ni sawa na kujifanya kwamba yani sisi hatujijui kuliko vile Mungu anatujua. Si kweli? Jameni, wewe unajua kuliko Mungu vile anakujua. Unajua hata spiritual father anayekulea anakujua vile ambavyo unajijua. So usifike mahali alafu uone unajijua sana kuliko. No, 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 no. Hapana. Your spiritual father anaweza jua huyu akiingia kwa huduma hataendelea, hatavumilia, hatakaa, hatasonga mbele liwe liwalo, na ataangalia mwingine aseme huyu kikishakuja uvumi wa upepo mkali anatimua mbio. Anasema ni kama tulikuwa tunapatisha kidogo, acha turudi kwanza kwenye maombi, tutarudi tena kuanza huduma. Kama Bwana hakuniita vizuri, kama mchungaji alipitilisia kidogo, kaniingisha humu tu. Kuanzia leo, wacha heshima ikuwepo. Haleluya. Wacha tuwapende familia zetu, tupende wazazi wetu, tupende ndugu zetu. Glory to God. Haleluya. Tuwapende, tuwakumbatie. Mtu yeyote aliyekulea, either si mama aliyekuzaa, si baba aliyekuzaa, bora alikulea ni mzazi kwako. Mheshimu kuliko kawaida. Mheshimu kama mzazi wako. Haleluya. Mpende na umkumbatie. Mfurahie katika maisha. Amekufikisha mahali ulipo leo. Haujakua tu mwenyewe, yani ulichukulia tu, no. Kuna watu wamechangia. Watu wamesimama na wewe kwenye maisha yako. Wapende sana. Wathamini kwenye maisha. Haleluya. Mimi saa hii natamani babangu angekuwa hai.
Hujawahi jua, ni vile tu wewe sijua moyo wangu. Nafikanga mahali nasema babangu angekuwa hai leo, ningefurahi sana. Vile tu alikuwa na sauti yake kali kali hivyo na mkali mkali, ndio nijue vile ambavyo tutakuwa tunapelekana akiwa mkali tu hivyo. Kwa sababu unajua nilikuwa mdogo, sasa nimekuwa mtu mature. Nione tutapelekana aje. Mimi mpaka saa hii mamangu akinguruma huwa nasikiza. So inamaanisha hata babangu, unajua babangu alikuwa ukiwa karibu anakuita sauti ya kama anaita mtu wa kule. Fulani. So hata angekuwa naita hiyo sauti, nachomoka pale nimenyenyekea. So kama nilikuwa nafanya kitu, naacha kwanza niende kusikiza baba anasema nini. Bado natamani sana angelikuweko leo. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia kuna mimi bado nachukuanga wakati mwingine mama akinishauri namsikiza. Namsikiza. Mahali tu penye anakuwa anaanza kukonga penye hapajakaa vizuri ndio namwambianga hapa mnaharibu, hapajakaa vizuri. Kwa sababu siwezi kubali mambo yaharibike kama niko na nina mwangaza. So nasimama kwenye samu. Area zingine anaongea, unasikia kabisa unakemewa, unaonywa, unakubali. Unaangusha cheo chini. Unamsikiliza mzazi. Hakuna mzazi yote ambaye anataka watoto wake waishi miaka mifupi. Kila mzazi anataka aone watoto wake wakuje kumzika yeye, si azike watoto. Sana anapenda kuona watoto wake wakifanikiwa katika maisha yao, waishi miaka mingi akiwaona. Tuwakumbatie wazazi. Oh, mama yuko pale. Mama uko pale kumbe. Hii maneno siko sawa kabisa. Yeah. Tusiwadharau wazazi wetu. Amen. Acha tufike pale kwa leo. Tutakuja na part 5D. Hata imekuwa tu hivyo sasa. Fanyeje? So Bwana anatukuzwa, Bwana anainuliwa katika maisha yetu. Neema yake imetufunika.